Taarifa inayotikisa kwa sasa kwenye vyombo vingi vya habari lakini pia kunako Tanzania ni taarifa ambayo imeripotiwa na Jeshi la Polisi mkoani Pwani, ambapo jeshi hilo limethibitisha vifo vya watu wanne ambao ni ndugu wa familia moja. Wamefariki baada ya gari aina ya Toyota Prado walilokuwa wamepanda wakitokea Dar es Salaam kwenda Same, Kilimanjaro. Gari hilo limegongana uso kwa uso na Scania lililokuwa linatokea Arusha kwenda Dar es Salaam. RPC wa Pwani Pius Lutumo amesema ajali hiyo imetokea saa 8 usiku wa kuamkia leo eneo la Mapatano, kata ya Mbwewe, halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani, na waliofariki ni dereva wa Prado Nichi Msuya anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 45 mpaka 50, mfanyakazi wa benki ya Absa na mkazi wa Dar es Salaam, pamoja na watu watatu waliokuwa kwenye gari hilo ambao ni Diana Mageta anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 40 mpaka 45, Nora Msuya anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 40 mpaka 45 na ndugu mwingine wa kike ambaye anaitwa Sia Msuya ambaye umri wake haujafahamika. Kamanda Lutumo amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa Toyota Prado ambaye alihama upande wake na kugongana uso kwa uso na Scania. Miili ya marehemu wote imehifadhiwa katika zahanati ya Lugoba kwa ajili ya uchunguzi na kutambuliwa na ndugu, alisema kamanda huyo. Habari hii ni ya kusikitisha kwa sababu ndugu hawa walikuwa wanaelekea kwenye msiba huko mkoani Kilimanjaro. Msiba huo ni wa mtoto wa baba yao mdogo, ambapo baba yao mzee Msuya alikwisha tangulia huko, na safari ya kwenda kwenye msiba imezalisha msiba mwingine ambao ni mzito sana katika familia ya mzee Msuya. Habari hii imezidi kutikisa kwenye vyombo vingi vya habari, na ukipita kwenye baadhi ya vyombo vya habari vilivyoweka taarifa hii, watu wengi wamejitokeza kutoa maoni yao kuonesha namna gani wamethikitishwa na taarifa hiyo. Moja ya chombo ambacho kimeweka habari hii kimepata maoni mengi kutokea kwa watu maarufu kunako Tanzania. Msanii wa Bongo Flava Shilole amekuja kucomment kwenye hii taarifa na kusema kuwa inasikitisha sana. Roma, msanii pia wa Bongo Hip Hop, naye amesema may God bless him so, Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu, naendelea kuwakumbusha tena na tena, ni heri tukatubu na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Huyu anasema wanne anaitwa Sia Msuya, alikuwa NSSF, familia ya tumbo moja, mshumaa wao umezima kwa pamoja. Kuna chanzo kiliandika habari, lakini huyu ndugu wanne hakutajwa jina lake. Kwa hiyo huyu amekuja kusema kwamba huyo wanne anaitwa Sia Msuya ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa NSSF. Huyu anasema ndugu zangu, familia moja hampaswi kusafiri kwa usafiri mmoja. Huyu pia Queen Masanja anasema I say so sad. Mungu awafariji wanafamilia na RIP waliotutangulia, safari hii ni ya kwetu sote. Huyu amesema hivyo. Huyu anasema tujitahidi sana tusiwe tunasafiri familia moja na usafiri mmoja jamani, maana hatuijui kesho yetu. Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Huyu anasema jamani, huyo baba alipita dukani kwangu na ndugu zake akanipa hongera kwa kujiamini. Mungu wangu, dunia tunapita, poleni sana ndugu. Huyu anasema Bwana Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa, muda umekwisha. Kwa hiyo ni taarifa ambayo ni ya kusikitisha. Labda unaweza ukavaa viatu vya mzee Msuya kwa sasa, kwa sababu yeye alitangulia Moshi Kilimanjaro kwa ajili ya kuandaa shughuli za msiba wa mtoto wa mdogo wake. Kwa hiyo wakati yuko kule watoto wake hawa wakawa wanakuja iwapo siku ya jana, usiku wa kuamkia leo kwenda kule, lakini kwa bahati mbaya wamepata hii ajali mbaya ambayo imeondoa maisha yao. Alafu ni watoto wa familia moja, ni ndugu ambao walisoma, walijitafuta. Ukiangalia pia hata profile zao ni watu ambao walikuwa wameshajipata. Sasa umekuwa ni msiba mzito kweli kweli. Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi.